Naam, hatimaye zimebakia siku 13 kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ya watani wa jadi Simba na Yanga. Hivyo basi kumekuwa na sintofahamu nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni kuhusiana na dabi hiyo ambayo itapigwa Machi 1, 2026 kule New Amaan Complex. Kumekuwa na sintofahamu, watu wengine walikuwa wanasema kwamba dabi itapigwa New Amaan Complex, lakini wengine wanasema itapigwa pale kwa Mkapa, William Benjamin Mkapa. Lakini TFF sasa hapa tunazungumzia rais wa TFF wala si Karia ametoa taarifa rasmi kuhusiana na mechi hiyo kwamba ni wapi itapigwa na lini itapigwa, na taarifa nyingi amezitoa zote, sasa tunazo hapa Tubone Media. Sasa nirudi kwako mpenzi mtazamaji, wewe ambaye unatuangalia na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo unakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na unakuwa wa kwanza kupata taarifa kali kutoka kwetu. Hivyo basi tunarudi kwenye shirikisho la mpira TFF ambalo limetoa tamko rasmi kwamba dabi ya Kariakoo ambapo Da Young African ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Kama unavyojua mwenyeji lazima anakuwa anapendekeza uwanja gani ambao utapigwa mchezo huo. Da Young African wenyewe wamependekeza New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar, ambako Simba Sport Club wana wajibu wa kumfuata Da Young African kule visiwani Zanzibar, ambaye atakuwa ni kama mwenyeji wa mchezo huo. Na TFF wamesema dabi iko pale pale, na TFF wamesema dabi pale pale na itapigwa tarehe 1 Machi, yani tarehe 1 mwezi wa 3 2026 kule New Amaan Complex, na kiwanja ambacho kitatumika ni New Amaan Complex, kwa sababu ukianza kuangalia timu ambayo inakuwa nyumbani ni timu Da Young African ambayo inapewa option ya kuchagua uwanja ambao utatumika kimchezo. Hivyo basi Da Young African wenyewe wamechagua New Amaan Complex. TFF wamesema dabi ipo pale pale na dabi hiyo itapigwa kule visiwani Zanzibar, ambapo itawakutanisha vidume hawa na nguli wa soka hapa barani Afrika. Tunazungumzia Da Young African na Simba Sport Club. Sasa tunarudi kwako wewe shabiki, wewe unaonaje dabi hii? Je, inastahili kupigwa kule New Amaan Complex au ni janja janja za Da Young African kuwapeleka Simba New Amaan Complex? Maana kumekuwa na sintofahamu nyingi kwenye masuala ya mitandao. Tunarudi kwako, hakikisha umecomment hapo na usisahau kusubscribe kwa vitu vikali vinavyoendelea, maana kuna taarifa nyingi sana zinazoendelea, na Tubone Media tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kwenda na wewe hatua kwa hatua kile kinachoendelea. So hakikisha umesubscribe. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.